Hawa Mchafu Chakoma anajiandaa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wenzangu waliotangulia. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali kwa hatua iliyochukua siku ya jana katika mikopo ya 10% ya kuhakikisha wanabadili utaratibu namna ya utoaji wa hiyo mikopo. Ukweli ni kwamba mikopo hii sasa, mfuko huu ulikuwa unakwenda kufa. Kwa nini ulikuwa unakwenda kufa? Ni kutokana na utaratibu ambao ulikuwa unatumika katika swala zima la utoaji wa mikopo. Lakini jambo la pili, mikopo hii ilikuwa haiwafikii walengwa na badala yake ilikuwa inawanufaisha watu wachache kwa ajili ya maslahi zao binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu ukweli, sisi sote tunajua utaratibu wa mikopo hii inavyotolewa kwenye halmashauri zetu. Lakini ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka huu 2022 2023, ni masikitiko makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuona kwamba bilioni 88 zimepotea na hazijulikani ziliko, na hata vikundi vilivyopewa mikopo hii ya bilioni 88 havijulikani vilipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo la aibu kwa watu waliopewa dhamana ya kusimamia mikopo hii ili iweze kuwafikia walengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kauli ya serikali, ninaomba nishauri mambo machache. Jambo la kwanza, tunaomba waliohusika katika swala zima la utoaji wa mikopo hiyo ambayo haijulikani iliko wachukuliwe hatua ili liwe fundisho huko mbele tuendako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo yako wazi kabisa ukisoma katika ripoti ya CAG. Ukienda katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, vikundi 34 vimepewa mikopo zaidi ya milioni 600 na point, lakini vikundi hivyo havijulikani, havijulikani kwa maafisa maendeleo, hawavijui kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo la ajabu. Kikundi hili kipewe mkopo, kwanza, jambo la kwanza ni lazima afisa maendeleo wa eneo husika akajiridhishe kwamba kikundi kipo na kina mradi kinaouendesha, ndipo kikundi kinapata sifa ya kukopa mkopo. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwenye halmashauri zetu, ili kikundi kipewe mkopo ni lazima kiwe na mdhamini mwenye mali isiyohamishika. Kikundi hiki ndipo kinapewa mkopo. Sasa hivi vikundi vilipewaje mkopo wakati wa maafisa maendeleo wa maeneo husika hawavijui na wala hawavitambui kwenye maeneo yao? Utaona hiki ni kitu cha ajabu sana. Tuna watu wachache ambao wanakwamisha juhudi za serikali. Hawa wanatakiwa kuchukuliwa hatua ili huko mbele tuendako hayo mambo yasijirudie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nizungumzie kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote tutakuwa ni mashahidi na hata waziri inawezekana anajua. Ndani ya miezi 6 wananchi wa mji wa Tunduma wamekuwa wakikutana na adha kubwa ya stendi. Na hili liko wazi na hili limekuwa ni janga ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi ilikojengwa, hatukatai kujengwa stendi ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, na hilo ni hitaji la kila mmoja kuona maendeleo yanafanyika kwenye eneo lake, na hili jambo sisi wabunge tunalishukuru. Lakini changamoto ambayo wananchi wamekuwa wakikutana nayo ni kubwa sana. Wananchi wa Tunduma wamekuwa wakikutana na adha na mateso makubwa sana ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi iko ndani ya kata ya Mpemba. Kata ya Mpemba ni kata ambayo iko mwanzoni unapoingia ndani ya mji wa Tunduma. Kata ya Mpemba imepakana na halmashauri ya wilaya ya Mbozi, lakini kushoto imepatikana na halmashauri ya wilaya ya Ileje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka katika kata ya Mpemba kwenda kufika ndani ya mji wa Tunduma mjini ni kilomita 12. Mwananchi anatoka wilaya ya Mbeya, amepanda gari analipia nauli shilingi 4,000, lakini akishashushwa ndani ya stendi ya Mpemba, kutoka pale kuja kufika mjini anatumia zaidi ya nauli aliyotumia kutoka Mbeya. Lakini mbaya zaidi, wananchi wamekuwa wakikutana na changamoto kwa sababu jambo la kwanza, daladala hazitoshelezi za kuwatoa katika eneo la Mpemba kwenda kuwafikisha katika mji wa Tunduma mjini, hazitoshi. Lakini jambo la pili, wananchi mpaka wamekuwa wakifikia hatua ya kuibiwa. Wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi, wengine wametembea kwa mguu umbali mrefu kiasi kwamba wamekutana na changamoto mbalimbali ambazo zinahatarisha usalama wa maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba Mheshimiwa Waziri alichukua hili, Aende akapitia halmashauri ya mji wa Tunduma, aone namna wananchi wanavyokutana na changamoto kubwa ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Na najua kwa nafasi yake ana uwezo wa kushauri, kwa sababu kama baraza tumeshauri, lakini mawazo yetu kama baraza hayajafanyiwa kazi. Lakini badala yake watu wachache ambao wanaona jambo hili linaweza kufaa ama kwa maslahi yao, wamelichukua jambo hili kana kwamba sasa imekuwa ni siasa. Lakini siasa hii inawaumiza wananchi wa mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusema hivi, tusisubiri wananchi wa mji wa Tunduma waje waandamane, kwa sababu tumeona migomo ya waendesha daladala imefanyika, migomo ya waendesha mabasi yaendayo mikoani imefanyika. Sasa tusisubiri migomo ya wananchi wa kawaida ndipo tuje mji wa Tunduma kwa ajili ya kutatua changamoto hii. Niombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni eneo lake, alichukue jambo hili, aone ni namna gani anaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto hii ambayo imekuwa ni teso na changamoto kubwa kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kwenye swala zima la elimu. Sisi sote tunajua na wananchi wetu wanajua kwamba elimu ya sasa ni elimu bila ada. Lakini changamoto ambayo wananchi wamekuwa wakiikuta ni afadhali ya ada. Tuseme ukweli kabisa. Changamoto ambayo wananchi wamekuwa wakikutana nayo ni afadhali ya kulipa ada, lakini si changamoto hii ambayo wananchi wanakutana nayo sasa. Ni afadhali serikali ikawa wazi na ikasema ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hela hizi ambazo zinatolewa kwa ajili ya kusapoti elimu ya bila ada hazipelekwi ipasavyo mashuleni. Badala yake walimu na wanafunzi wamekuwa wakikutana na mazingira magumu sana huko mashuleni kwa sababu bajeti yao haitekelezwi ipasavyo, na badala yake ile bajeti inapelekwa kidogo, jambo ambalo linashindwa kukidhi mahitaji ya wanafunzi na walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jambo lingine ni swala zima la vitabu vya kufundisha na kufundishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma katika ripoti ya CAG iliyotolewa Februari mwaka huu 2023 inasema wazi kabisa kulikuwa na bajeti ambayo ilikuwa imetengwa katika mradi wa fungu 4393. Mradi huu ulikuwa umetengewa kiasi cha bilioni 22.80.850. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulikuwa umetengewa kwa ajili ya elimu bila ada, lakini badala yake fedha iliyo Mheshimiwa Mwenyekiti, badala yake fedha hii ilikuwa imetolewa kwa ajili ya ununuzi wa vitabu vya wanafunzi milioni 2.25, lakini badala yake mpaka kufikia Februari mwaka huu 2023 hakuna hata shilingi 100 ambayo imetolewa kwa ajili ya ununuzi wa vitabu vya wanafunzi.
Asante.
Ni nini tunafanya kwa wanafunzi wetu? Tumewaweka walimu katika mazingira magumu, lakini tumewaweka wanafunzi katika mazingira magumu ya kujifunza. Lakini ukienda kwenye miundombinu na madawati, hali ni mbaya. Mtoto anakalia jiwe kutoka darasa la kwanza mpaka la saba.
Asante sana Mheshimiwa Fiyao kwa mchango wako.
Alafu huyo unategemea akiwa dokta akutibu vizuri. Sana hatuwezi kufika kwa utaratibu wa namna hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa kwa mchango wako. Asante sana.